Bwana apewe sifa. Ninashukuru Mungu kwa muda mwingine tena ambao Bwana amependa tuweze kuzidi kukumbushana na kufundishana kuhusu mapenzi ya Mungu. Tuna wakati mgumu sasa hivi ambao inahitajika kila mmoja tumtafute Bwana. Tuangalie maisha ambayo tulionayo saa hii, inahitaji tumtafute Bwana kwa njia gani? Unapokaa chini, tafakari na kuangalia Mungu anazungumza nini katika hali ya magonjwa haya, katika hali ya watu kukaa nyumbani, hali ya watu kutafakari. Jaribu kuangalia Bwana anatimiza unabii wake kwa njia gani. Leo hii kwanza ningelipenda tujifunze kuhusu kumuogopa Bwana. Unapomuogopa Bwana ndio utapata nafasi ya kumuomba. Kwa hiyo tukimuogopa Bwana na kumtii na kusikiliza na kutafakari, tutajua tunamwabudu nani. Tuna mtihani mkubwa tunapopitia majaribu. Tuna mtihani mkubwa sana tunapopitia majaribu. Kwa hiyo angalia, tafakari mambo ya Mungu. Acha tuangalie katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 6 kuanzia mstari wa 5. Tena msalipo, Biblia inasema ya kwamba tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa wanasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Tunaposali, Bwana si kiziwi, Bwana si kipofu, anayaona na kusikia mawazo yetu. Kwa hiyo inatakana kuingia ndani ya nyumba na kutulia. Bwana anataka utulize mawazo yako, na usalipo utafakari, uone ni jambo gani, ingawa kabla hujasali Bwana ametambua mawazo yako. Ni kama Daudi katika kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 4 inasema ya kwamba Daudi anasema, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu. Daudi yeye anasema alimtafuta Bwana na akamjibu na akaponya nafsi zake. Sasa hii angalia sana kama katika hili gonjwa ambalo limejaa katika ulimwengu, imefanya kila mmoja ukae nyumbani, uwe na nafasi ya kusali. Na ni kwa nini? Kama ni tiba haionekani, kama ni matibabu ya magonjwa hayaonekani, tumeambiwa tukae ndani, tujichunge katika hali ya kuambukizana. Hilo ndio dawa ambayo wametupatia. Lakini nataka kukuambia mchana wa leo, utakapokaa ndani ya chumba chako na kuwasiliana na Bwana, utatafakari, utajua Bwana anahitaji nini. Tujitenge na hali ya kutenda dhambi, tujitenge katika hali ambayo haimpendezi Mungu. Angalia majanga yametokea, mafuriko yametokea, vita watu wenyewe kwa wenyewe, watu wanauana kwa sababu hawaogopi dhambi, hawaogopi Mungu. Tumemsahau Mungu, ndio maana tunapigwa na mapigo mengine ambayo ajali. Mtu anaua mwingine tu, anamuua tu bila hata kufikiria. Watu wanajinyonga, watu wananajisiana, tumetenda dhambi, ukweli ulimwengu umechafuka. Inambidi Mungu tu atukumbushe, na atatukumbusha kwa ajili ya mapigo kama haya. Kwa hiyo tutafakari sana. Watu wengi wanapopata shida, hata kama anaenda kanisani, hata kama ni mshiriki mzuri, lakini akipata shida anaona hapo Mungu hahusiki. Ndipo maana wengine wanakimbia kwa waganga, wanaona jisaidie usaidiwe, amejificha, ameenda kwa waganga, ameenda kupigiwa ramli, kwa sababu amejisahau, ameona Mungu hawezi.
Kwa hiyo shida zingine watu wanadamu hatuoni kama Mungu anaweza. Ndio maana tunachukua akili zetu, tunachukua utaalamu wetu, lakini jambo la kwanza kabla hatua yote ni kumtafuta Bwana. Hata wengi sasa hivi tunataja tu maji, tunataja tu sabuni, tunataja tu vitu vingine, lakini ukiangalia asilimia kubwa hawamtaji Mungu. Wamejitaja tu mambo ya utaalamu, mambo mengine, lakini hatuhusiki pamoja na utaalamu huo, tumuhusishe Mungu awe katika utaalamu. Tunapojikinga tumuhusishe Mungu katika kujikinga, kwa sababu tunaangalia kwamba maji pia ilikuwa imeugua siku moja. Wakati maji yalikuwa yameugua yanatoa mapooza, ilibidi Eli na mtumishi wa Bwana Elia aweze kuyaponya yale maji. Kwa hiyo Mungu anaweza akaweka magonjwa hata kwenye maji. Kwa nini? Mbona yale maji yalikuwa na mapooza? Kwa hiyo Mungu anaweza akaweka kwenye maji yale tumefikiria, lakini tukimuhusisha Mungu aliyaponya yale maji na mapooza yakaisha. Kwa hiyo Mungu atatuponya tu baada ya kukaa chini na kujificha katika chumba cha ndani ni kutafakari. Sijui wewe unafikiria nini? Watu wengi wamesahau Mungu. Tumrudie Mungu. Tutakapomrudia Mungu na kunyenyekea mbele zake atatuponya. Tujitenge na dhambi. Ni wakati wa kujitenga na dhambi. Hata tufanye nini, hata tujifungie ndani, hata tujifungie wapi, hata tujioshe mikono namna gani, bila kutubu, bila kumuita Mungu, hauwezi, hatuwezi, mpaka Mungu tu atahusika katika jambo hili. Kwa hiyo kama tunataka tupone, tumrudie Mungu, tumuite Mungu, tumtafakari Mungu na kumuogopa. Unapomuogopa naye atakuponya. Biblia inasema Mathayo 7:7 ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Kwa hiyo tutakapoomba na kutafakari, Mungu wetu wa mbinguni atayasikia. Nchi yetu ukitaka ipone, ulimwengu tukitaka tupone, tumrudie Bwana. Wacha kukaa ndani tu. Ni wakati watu wanakaa ndani sasa na kuchukua vinywaji wananywea ndani, ati wanajikinga na magonjwa ya korona, wamekaa ndani na starehe zao, badala ya kukaa ndani na kutoa machozi na kutafakari na kumuita Bwana, ati wamejikinga kwa sababu wako ndani. Bado magonjwa yataongezeka tu, bado dunia itachafuka tu. Ni wakati wa kumuita Bwana, si wakati wa starehe sahihi. Hata kama tutafungiwa wapi, hata kama tutafungiwa kwenye shimo, shetani haoni shimo, shetani haoni nyumba, shetani haoni umefungiwa wapi. Anatafuta mahali pana dhambi, atapenya na kuingia na atawajaribu watu. Kwa hiyo mchana wa leo nataka kukuambia, ama jioni ya leo, ama asubuhi ya leo, tafakari wakati muda wako, tafakari njia zako na Bwana. Mbarikiwe sana. Wacha niombe kwa ajili yenu. Baba yetu na Mungu wetu, na ushukuru wewe ni Mungu, asante. Tumeona mambo makubwa ambayo unatenda Bwana, kutuonyesha tumetoka katika njia. Lakini Bwana, hebu tafakari nasi Bwana, tunaponyenyekea muda huu, wasikilizaji wanaosikiliza neno hili Bwana, likawe linatukumbusha maisha yetu tukayaone. Tusijifiche ndani katika starehe tu, tujifiche ndani tukikuita, tujifiche ndani tukitafakari. Wewe utabaki kuitwa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na ushukuru. Amen.
Working in this place, I worship you. I worship you.